Service in English language. We welcome you all to start together so that we can have precious time to think on the God's word. Praise the Lord. Amen. Now let me welcome you all to stand up and then to sing worship song, preparing for opening our service. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, sing hallelujah. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus.
Hallelujah.
Oh, you are able, you are able, Jesus. You are able, Jesus. You are able, Jesus. You are able. Oh, you are able. You are able, Jesus. You are able, Jesus. You are able. Let us go pray. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus Christ, for this time. This is a very precious time that you have offered us. This is the first of September 2024. Thank you for this time. Thank you for the opportunity. Thank you for your grace. We are alive because of you. Many people, you can show yourself within us. You can show yourself through us, Jesus Christ. We need your help. We need your power. We need your word. We need your counsels. In Jesus' mighty name. Start with us, go with us, and then finish with us. We pray this and we believe that you are with us in Jesus' mighty name. Please, Lord, with your blood, sanctify us, purify us, and have a mercy on us. In Jesus' mighty name, we pray and believe in you. Amen. Hallelujah. Thank you, my backups, and we are going to continue meditating the Word of God. Now let me welcome you all to take care of this service. And Mr. Josephat, the servant of God today, welcome to proceed. Put your hands together for Jesus.
Yes. Thank you very much,
Asante sana.
our leader in this service. Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Don't worry, we've been sharing something.
Okay, msijali, tutakuwa tukishirikiana baadhi ya vitu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
First of all, I would like to thank God for this moment.
Kabla ya yote, ni mshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi hii.
He has given us an opportunity to be here once again.
Ametupa nafasi kuwa hapa tena.
And we will be grateful and we have to be grateful for that.
Na tunapaswa kujisikia vizuri kwa ajili ya hilo.
Praise God.
Mungu asifiwe.
But also I would like to thank God for your sake,
Lakini pia niweze kumshukuru Mungu kwa ajili yenu,
for He has enabled you to be here.
kwa sababu amewasaidia ninyi kuwa hapa
And may Him bless you.
na amewabariki ninyi.
Praise God.
Mungu asifiwe.
But also, I would like to thank our pastors,
Lakini pia niweze kuwashukuru wachungaji wetu,
our father and our mother,
baba pamoja na mama,
for they've seen this that we are able to perform before you.
kwa sababu wameona kwamba tunaweza tukafanya hivi mbele yenu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
God bless them so much.
Mungu awabariki sana.
So, by name, I'm Rwegasira Josephat Nshekanabo.
Kwa majina yangu naitwa Rwegasira Josephat Nshekanabo.
I'm married with one wife and a child,
Nimeoa mke mmoja na mtoto mmoja,
and my family is around here.
na familia yangu ipo hapa,
But also I think my interpreter is married,
lakini mtafsiri wangu pia ameoa
and he has two kids with one wife.
na ana watoto wawili na mke mmoja.
Praise God.
Mungu asifiwe.
God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
Thank you, and I would like to welcome all of us
Asanteni sana, na nipende kuwakaribisha ninyi nyote
as we are going to meditate,
tunapokwenda kutafakari,
as we are going to see the Word of God,
tunapokwenda kuangalia neno la Mungu,
what it tells us to do,
linatuambia nini cha kufanya,
what it requires us to perform in our lives.
linatutaka sisi tufanye nini katika maisha yetu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
So I would like to request for your attention
Kwa hiyo nipende kukaribisha utulivu wenu
and your attention.
na usikivu wenu na usikivu wenu.
And your attention, yeah. Praise God.
Mungu asifiwe.
God bless you.
Mungu awabariki.
Today we have a topic which says living in the light.
Leo hii tuna mada inayosema kuishi katika nuru.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Last Sunday we had a topic which was saying that, which was speaking about God.
Jumapili iliyopita tulikuwa na mada iliyokuwa inaongelea kuhusu Mungu.
We saw the uncomparable God,
Tuliona inavyosema kwamba Mungu halinganishwi.
but also we saw some of his characters that make him unique from any other things.
Lakini pia tuliona sifa zake ambazo zinamfanya Mungu awe tofauti na kitu kingine.
Praise God.
Mungu asifiwe.
And today we have a topic which says living in the light.
Na leo tuna mada inayosema kuishi katika nuru.
Praise God.
Mungu asifiwe.
I know and I believe every one of us, when someone talks about light, we understand.
Na amini na najua kila mtu hapa akiulizwa juu ya nuru anaelewa.
And I believe everyone understands why at this time we are able to see each other just because we have light.
Na pia hapa ninaelewa kila mmoja anaweza akamwona mwenzake kwa sababu ya mwanga,
Because there is no darkness.
kwa sababu hakuna giza.
Praise God.
Mungu asifiwe.
So, when we speak of living in light, what does this mean?
Kwa hiyo tunapozungumzia kuishi katika nuru, maana yake nini?
Hallelujah. When we speak about living in the light, we mean you living in the Word of God.
Tunapozungumzia kuishi katika nuru, tunamaanisha kuishi katika neno la Mungu.
You must be visible at any angle.
Unatakiwa kuonekana katika kila kona.
Praise God.
Mungu asifiwe.
In everything you do in your life, it must be visible.
Kila kitu unachokifanya kwenye maisha yako lazima kiwe kinaonekana.
Praise God.
Mungu asifiwe.
You must remember that we are guided by God's word.
Lazima ukumbuke kwamba tunaongozwa na neno la Mungu,
Hallelujah. For we know the Bible tells us that for those who love me will have my word.
kwa sababu tunajua neno linasema yeyote atakayekuwa nami atakuwa na nuru.
Those that love me will pick my word. Wale wanipendao.
Wote wanipendao watakuwa na neno langu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
So, if we need to show that we love God, we must have God's word.
Kwa hiyo kama tunataka kuonyesha kwamba tuna Mungu, lazima tuonyeshe neno lake.
And God's word today is telling us to live in light.
Come again.
And God's word today, it is telling us to live in light.
Na neno la Mungu hata leo linatuongoza kuishi katika nuru.
Praise God.
Mungu asifiwe.
What is this light?
Hii nuru ni nini?
Jesus himself is light.
Yesu mwenyewe ndiye nuru.
Hallelujah. But also, why is Jesus the light?
Lakini pia kwa nini Yesu ndiye nuru?
Somewhere in the Bible, he declares himself, I'm the way, the light, and the truth.
Mahali fulani katika Biblia Yesu alitangaza yeye mwenyewe kwamba mimi ni neno, ni nuru na kweli.
Kweli. Praise God.
Mungu asifiwe.
Hallelujah. So, if Jesus himself is light,
Kwa hiyo kama Yesu mwenyewe ndiye nuru,
even as his followers, we must be light, or we must live somewhere where there is light.
na sisi wafuasi wake lazima tuwe nuru au tuishi mahali penye nuru.
We know the Bible tells us that you can't light your candle and place it under the table.
Tunajua kwamba Biblia inasema kwamba huwezi ukawasha mshumaa wako na ukauweka chini ya meza.
No, it is impossible.
Haiwezekani.
But once you light your candle, you must place it on top of the table,
Kwa hiyo ukiwasha mshumaa wako unatakiwa kuweka juu ya meza
so that it will enable you to see everything surrounding you.
ili uweze kukusaidia kuona kila kitu kinachokuzunguka.
For example, we can see these bulbs around here.
Kwa mfano, tunaweza tukaona hivi vitu vinavyotuzunguka hapa.
Why were these bulbs not placed down just around here? Why were these bulbs we see up on the roof?
Kwa nini tunaona
Bulbs.
kwa nini tunaona hizi balbu zikiwa juu?
Praise God.
Mungu asifiwe.
They were not placed down.
Hayakuwekwa chini.
Why?
Kwa nini?
Because they give out light.
Kwa sababu zinatoa nuru,
And we need light for our own use
na tunahitaji nuru kwa ajili ya matumizi yetu binafsi
while we are in the church.
tunapokuwa kanisani.
Praise God.
Mungu asifiwe.
So, it couldn't be good for them to be placed down, yet we need them up in order to light down.
Kwa hiyo isingekuwa vizuri kuweka hizo balbu chini wakati tunahitaji ziwe juu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
They give out light.
Zinatoa nuru.
The same way you as a Christian,
Vivyo hivyo sisi wa Kristo
we must be light.
tunapaswa kuwa nuru,
We must be an examples.
tunapaswa kuwa mifano
In the societies where we live,
katika jamii tunayoishi.
we must be the light.
Tunapaswa kuwa nuru,
We must be the sources of light.
tunapaswa kuwa ni vyanzo vya nuru.
Praise God. It doesn't matter in any situations we are facing, my dear.
Mungu asifiwe. Haijalishi hali tunayokuwa tunapitia,
But we have to still be faithful in God.
lakini tunapaswa kuwa waaminifu katika Mungu.
Like we know in Revelations, it tells us
Kama tunavyojua katika Ufunuo inavyotuambia,
that the devil is yet to attempt or to test every one of you, carry, put you in prison at least for 10 days.
inasema kwamba shetani atakuja kuwajaribu ninyi angalau kwa siku 10, kuwaweka ndani ya magereza.
Praise God.
Mungu asifiwe.
But at the end of that verse, we get an encouraging word
Lakini mwishoni mwa huo mstari tunapata neno la faraja
that don't fear, because within those 10 days, I will come and get you free and you'll be free for all.
kwamba hata hivyo msihofu, kwa sababu ndani ya hizo siku 10 au baada ya hizo siku 10 mtakuja kuwaweka huru.
But after you being freed,
Baada ya kuwa huru,
if you sustain that pain and that torture you face at that time,
kama utaweza kuvumilia hayo mateso na manyanyaso kwenye maisha yako,
it tells us that at the end we will be given a crown of eternal life.
Biblia inatuambia kwamba mwishowe nitawapa taji ya ushindi.
Praise God.
Mungu asifiwe.
What does this mean?
Hii inamaanisha nini?
Once you be a Christian or you get saved,
Pale unapokuwa Mkristo au unapata kuokolewa,
there are principles for you to follow.
kuna kanuni za wewe kufuata,
There are rules you have to follow.
kuna sheria unapaswa kufuata,
There are things you have to eliminate them out of your life.
kuna vitu unapaswa kuviondoa kabisa kwenye maisha yako.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Hallelujah. Let's read the Bible.
Tusome Biblia.
Let's open the book of Ephesians.
Tuangalie katika kitabu cha Waefeso,
Ephesians chapter 5.
Waefeso sura ya 5.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Now, I will read this Bible, Ephesians chapter 5 from verse 1
Sasa tutasoma Biblia Waefeso sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza.
downwards. Since you are God's dear children, you must try to be like Him. Your life must be controlled by love, just as Christ loved us and gave His life for us as a sweet-smelling offering and sacrifice that pleases God. Since you are God, profane or vulgar, rather you should give thanks to God. You may be sure that no one who is immoral, indecent, or greedy, for greed is a form of idolatry, will ever receive or share in the kingdom of God, of Christ, and of God. Do not let anyone deceive you with foolish words. It is because of these very things that God's anger will come upon those who do not obey Him. So have nothing at all to do with such people. You yourselves used to be in the darkness, but since you have become the Lord's people, you are in the light. So you must live like people who belong to the light, for it is the light that brings a rich harvest of every kind of goodness, righteousness, and truth. Try to learn what pleases the Lord. Have nothing to do with the worthless things that people do. Worthless things that people do. Things that belong to the darkness, instead bring them out of the light. It is really too shameful even to talk about the things they do in secret. And when all things are brought up to the light, then their true nature is clearly revealed. For anything that is clearly revealed becomes light. That is why it is said, wake up, sleeper, and rise from death, and Christ will shine on you. So be careful how you live. Don't live like ignorant people, but like wise people. Make good use of every opportunity you have, because these are evil days. Do not praise God.
Mungu asifiwe.
We've seen several things or several rules here.
Tumeona hapa kanuni nyingi.
But let me ask my interpreter to read.
Ngoja mtafsiri wangu asome.
Try to read very fast.
Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yenu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani kama iwastahilivyo watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuzi, wala ubishi. Hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru. Maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba kuna mwasherati, wala mchafu, wala mwenye tamaa, ndiye mwabudu sanamu, aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi. Basi msishirikiane nao, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli, mkihakiki ni nini impendezayo Bwana. Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee, kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru. Hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
At your own time, you read the whole chapter. Hallelujah.
Hatuna muda wa kusoma sura yote.
But at your own time, you do that.
Lakini kwa muda wako binafsi utafanya hivyo.
In my introduction, I try to give out the examples of these lights.
Mwanzoni nilijaribu kutoa mfano wa hizi taa.
I say that we are able to see each other right now just because we have light around us.
Nilisema kwamba tunaweza tukaonana sisi hapa kwa sababu tunao mwanga kutuzunguka.
But when we come to, in terms of God's word,
Lakini tunapokuja kwenye neno la Mungu
it tells us that we must live, or we must be lightful.
inatuambia kwamba sisi tunapaswa kuwa ni nuru.
Praise God.
Mungu asifiwe.
How should we become light?
Ni kivipi tutakuwa nuru?
He has given us the rules here to follow.
Ametupa hapa sheria au kanuni za kufuata.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Like we've seen in chapter 5 of Ephesians from verse 1 downwards,
Kama tulivyoona katika Waefeso sura ya 5 mstari wa kwanza na kuendelea,
we've seen several rules.
tumeona baadhi ya kanuni.
We've seen that we have to follow Christ in love.
Tumeona kwamba tunapaswa kumfuata Kristo katika upendo.
How shall we be able to follow Christ in love?
Tutawezaje kumfuata Yesu katika upendo?
First of all, we must accept him and believe him.
Cha kwanza kabisa tunapaswa kumpokea na kumkubali, kumwamini.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Hence, having salvation.
Hivyo tunakuwa na wokovu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Once we are saved, that is one of the signs that we love Christ.
Pindi tunapokuwa tumeokolewa, hiyo ni ishara kwamba tunampenda Yesu.
For example, you cannot accept to be with someone you don't love.
Kwa mfano, huwezi ukamkubali mtu ambaye humpendi.
Praise God.
Mungu asifiwe.
You cannot accept to be with someone
Huwezi ukakubali kuwa na mtu fulani ambaye humpendi.
that you don't love. Praise God.
Mungu asifiwe.
Which means the first time for you to be with that person is you must accept him first and then bring him closer.
Ikiwa na maana ya kwamba ili uwe na mtu lazima umkubali na kumpenda, kuwa naye jirani.
Praise God.
Mungu asifiwe.
So, for us to show that we love Christ, we accepted salvation from him.
Kwa hiyo ili sisi kuonyesha kwamba tunampenda Kristo, tulikubali wokovu
And then we got ourselves closer, or we got ourselves brought closer to him.
na tulijisogeza karibu kwake.
Praise God.
Mungu asifiwe.
We accepted everything from him.
Tulikubali kila kitu kutoka kwake.
Hallelujah. That is one of the signs that we love Christ.
Hiyo ni ishara kwamba tunampenda Kristo.
But also, there are things we abandoned out of our lives.
Lakini kuna mambo tuliacha kwenye maisha yetu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
For Jesus' sake, there are things we left behind.
Kwa ajili ya Yesu kuna mambo tuliacha nyuma.
We left getting drunk.
Tuliacha ulevi,
We left having vulgar words.
tuliacha ugomvi,
We left obscene and unpleasing things in life.
tuliacha vitu ambavyo havipendezi kwenye maisha.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Just because for God's sake.
Hii ni kwa ajili ya Mungu.
Hallelujah. That is a sign of love.
Hiyo ni ishara ya upendo.
But also he's telling us that we should avoid all immorality.
Lakini pia inasema kwamba inabidi tuache tamaa zote, tamaa zote za mwili,
Immorality. Praise God. Lazima tuache uovu wote.
uovu wote.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Hallelujah. When we speak of immorality,
Tunapozungumzia uovu,
we mean everything that does not please God.
tunamaanisha kila kitu ambacho hakimpendezi Mungu,
Everything that is against God's will.
kila kitu ambacho kipo kinyume na mapenzi ya Mungu,
Or, in short, everything that is against the Bible.
au kiufupi ni kwamba kila kitu ambacho kiko kinyume na Biblia.
At my own time,
Kwa muda wangu binafsi
I've been trying to find out
nimejaribu kutafuta
the Bible, how is it Corresponding with man's life.
Kutafuta ni jinsi gani Biblia inavyohusiana na maisha ya mwanadamu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
I came to find out that every kind of things we need in our lives as men,
Nilikuja kupata kuona kwamba kila kitu tunachokihitaji katika maisha yetu sisi kama binadamu,
or everything we can ever think to live in this world,
au namna yote ambayo tunataka kuishi katika hii dunia,
I got them here. I found them here.
niliyapata hapa.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Everything a man needs in this world,
Kila kitu katika hii dunia,
everything a man can ever think of to do in his life,
kila kitu ambacho mwanadamu anaweza kafikiri kufanya katika haya maisha,
all the directions are placed here.
yote yameandikwa hapa.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Hallelujah. So when God tells us to leave immorality or to avoid immorality,
Kwa hiyo Mungu anapotuambia kwamba tuache uovu,
He wants us to come back to Him.
anatutaka sisi turejee kwake,
We follow Him.
tumfuate yeye,
Because we first saw that we have to love Him.
kwa sababu tuliona kwamba tunapaswa kumpenda yeye.
Due to our love towards Him,
Kutokana na upendo wake kwake,
due to our love to Him,
upendo wetu kwake,
we must leave every kind of immorality.
tunapaswa kuacha kila aina ya uovu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Are we getting that chain?
Unaelewa hiyo?
Are we getting that chain? Are we getting that flow?
Unaona huo mzunguko?
Are we together?
Tuko pamoja?
Children there, are we together?
Watoto pale tuko pamoja?
The first thing is love.
Kitu cha kwanza ni upendo.
After you loving Him, you must leave immorality.
Kama unampenda yeye unatakiwa kuacha uovu
In order for you to move together with Him.
ili wewe uweze kutembea pamoja na yeye.
Praise God.
Mungu asifiwe.
But also, He's asking us to refrain from obscene languages.
Lakini pia anatutaka sisi tuachane na lugha chafu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
And this is a case that is overriding the world.
Na hili ni tatizo ambalo linaitatiza dunia.
Praise God.
Mungu asifiwe.
People have got funny, funny and immoral words that are full of immorality, words that are full of funny, funny meanings in this world.
Yaani watu wana lugha ya utani utani, yani lugha ovu, utani utani katika hii dunia.
This has consumed the world. Praise God.
Mungu asifiwe.
So even us as Christ's children, if we are not careful,
Kwa hiyo hata sisi ambao ni watoto wa Kristo, kama hatutakuwa makini,
we'll get ourselves in the same trap.
tutajikuta tuko katika mtego huo.
Praise God.
Mungu asifiwe.
And hence getting trapped.
Kwa hiyo baadaye tutajikuta tumenaswa.
We will get ourselves speaking funny, funny languages.
Tutajikuta tunaongea lugha za utani utani tu za ovyo ovyo.
We will get ourselves being able to abuse people that are over us in terms of age.
Tutakuta tunawakosea, hatuwaheshimu watu ambao wametuzidi umri.
Praise God.
Mungu asifiwe.
We'll get ourselves abusing them.
Tutakuta tunawafanyia vitu vibaya.
Praise God.
Mungu asifiwe.
We give out obscene languages towards them.
Tutakuwa tunatoa lugha ambazo hazifai kwao,
Just because the world is full of this,
kwa sababu
the world.
dunia iko hivi.
So even as we get ourselves in that thing, because we are not careful and we don't know what the Bible tells us.
Kwa hiyo tunaweza tukajipata na sisi tupo katika hali hiyo kwa sababu ya uovu.
Here I've come to realize that that's why the Bible tells us that bring up a child in a way that is concerned.
Come again.
Here, this is where I've got a reason why the Bible tells us
Hapa ndipo nilipopata sababu kwa nini Biblia inatuambia
that bring up your child in a way that is concerned to that child.
kwamba mlee mtoto katika njia impasayo.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Which means the way you bring up your kid,
Ikiwa na maana kwamba jinsi unavyoendelea kumlea mtoto
it will determine the way he speaks to people.
Maisha yake duniani.
It will determine the way he asks for things to people.
Come again, Pastor.
It will determine the way that child asks things from people or requests anything from people.
Itatafsiri namna mtoto anavyokuwa anataka vitu kutoka kwa watu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
That's why we get ourselves that the Bible tells us that the way you lay the foundation,
Ndiyo maana Biblia inatuambia kwamba jinsi unavyoweka msingi
it will determine the strongness of your house.
itatafsiri uimara wa nyumba yako.
Praise God.
Mungu asifiwe.
That's where we get somewhere in the Bible it tells us that a fool built his house on sand.
Ndiyo maana tunapata kuona kwenye mstari fulani kwenye Biblia kwamba mpumbavu alijenga nyumba yake juu ya mchanga
And a wise man built his house on a rock.
na mwenye hekima alijenga nyumba yake juu ya mwamba.
What is the difference between these two people?
Hii tofauti ya hawa watu wawili ni nini?
Someone who builds a house on sand,
Yeye anayejenga nyumba yake juu ya mchanga
it will be very easy for the storm to wash it away.
itakuwa ni rahisi sana upepo kuichukua nyumba,
But someone who builds his house on a rock,
lakini yule ambaye anajenga nyumba yake juu ya mwamba,
before you reach the house,
kabla hujafika kwenye nyumba,
you must attempt to the rock first.
lazima kwanza kujaribu mwamba.
Praise God.
Mungu asifiwe.
This is what it means.
Hii ndiyo inavyomaanisha,
Because sand is very light,
kwa sababu mchanga ni kitu chepesi
to be broken away.
kuvunjwa au kuondolewa.
So you're not advised to construct your houses on sand.
Kwa hiyo haushauriwi kujenga nyumba yako juu ya mchanga.
What do I mean in this? I've been talking about children.
Ninazungumza kuhusu watoto,
The way you bring out your children,
jinsi unavyokuwa unamlea mtoto.
if you bring them in a lazy way, in a yes way,
Kama unakuwa unamlea katika namna ya uvivu, namna ya ndio ndio,
you're affecting this child.
unaathiri huyu mtoto.
It's fine. I don't tell you don't say yes to your children or don't accept anything they need.
Kwa hiyo usiwe mwepesi tu wa kila kitu anachotaka unampa.
Simaanishi kwamba usimkubalie wala kumzuia kwa kile chochote ambacho anakihitaji kama ni haki yake.
Sawa?
Praise God.
Mungu asifiwe.
But at what time do you allow that?
Lakini kwa muda gani unamruhusu?
A question comes, is that thing he needs necessary for that moment?
Swali linakuja kwamba kitu anachokihitaji ni muhimu kwa wakati huo.
That is a question you have to put in your mind
Hilo ndilo swali unalotakiwa kujiuliza
for you to say yes or no.
kwa wewe kusema ndio au hapana.
Praise God.
Mungu asifiwe.
God bless you for that.
Mungu abariki kwa hilo.
But also, he asks us not to allow others to deceive us.
Lakini pia anatutaka kwamba tusiruhusu watu wengine watuchafue,
Watu wengine watudanganye.
watudanganye.
Praise God.
Mungu asifiwe.
It is very open and very clear that there are people who are good at deceiving.
Iko wazi kabisa kwamba kuna watu ni bora katika kudanganya,
They are very good and smart in that.
wako vizuri na makini katika hilo.
Praise God.
Mungu asifiwe.
But how will you deny them to deceive?
Lakini utakataaje wao wakudanganye wewe?
You must be knowing what is the Bible saying.
Unapaswa kujua kitu ambacho Biblia inasema,
Because we know all the truth is in the Bible.
lakini tunajua kwamba kweli yote iko kwenye Biblia.
Praise God.
Mungu asifiwe.
So if you know the Bible very clearly,
Kwa hiyo utakapoijua Biblia vizuri,
it will help you not people not to deceive you.
itakusaidia wewe watu wasikudanganye.
Praise God.
Mungu asifiwe.
In short terms, he's saying you must understand every content in this Bible in order for you to be safe in the world. He is saying, in short, he means
Anasema kiufupi, anasema
you must understand every content
unapaswa kuelewa kila kitu ambacho kipo kwenye Biblia
that is in the Bible For you not be affected by
Kwa ajili yako wewe, ili
to be affected by the world
usiweze kuathiriwa na ulimwengu
that is full of lies.
ambayo imejaa uongo.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Hallelujah. Because God's word is the truth,
Kwa sababu neno la Mungu ni kweli.
so we must know God's word in order for us not to be deceived.
Kwa hiyo tunapaswa kulijua neno la Mungu ili sisi tusiweze kudanganyika.
But also He's asking us to walk in light.
Lakini pia anatutaka sisi tutembee katika nuru.
Praise God.
Mungu asifiwe.
For at first I told you, you can't light your candle and place it under the table.
Kwa mfano niliwaambia kwamba huwezi ukaweka mshumaa uliowashwa chini ya meza.
You must place it on top of the table.
Lazima uweke juu ya meza
So that this candle will enable you to see things around you.
ili huu mshumaa ukusaidie wewe mwanga kuona vitu ambavyo vinakuzunguka.
By doing so, you'll be walking in light.
Kwa kufanya hivyo utakuwa unaona ndani ya mwanga.
Praise God.
Mungu asifiwe.
So, for you to walk in light, you must understand what is the Bible telling you.
Kwa hiyo ili utembee katika nuru lazima ujue Biblia inakwambia nini.
In everything that you're facing, you're encountering, every situation that is around you, you must understand what is the Bible telling me about this.
Kwa kila hali ambayo unakumbana nayo au inakutokea kwenye maisha, lazima ujue Biblia inaniambia nini juu ya hii.
This will help you not to sin against Him.
Hii hapa itakusaidia kutokufanya dhambi dhidi ya Mungu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
But the last is saying that seek God's will and do it.
Lakini la mwisho inasema kwamba tafuta mapenzi ya Mungu na uyafanye.
Praise God.
Mungu asifiwe.
So we must seek God's will.
Kwa hiyo tunapaswa kutafuta mapenzi ya Mungu,
We must know what God needs from us.
lakini tunapaswa kujua matakwa ya Mungu kwetu,
And it will force us to do what God needs from us.
na hii hapa itatusukuma sisi tufanye kile Mungu anataka.
Praise God.
Mungu asifiwe.
To mention that a few,
Kwa kuyasema hayo,
I would ask you kindly to allow me and here.
Before postponing your decision,
You're welcome.
karibu.
thanks our preachers. Thank you, our preachers. We thank you, and of course we love you so much. You have taught us about to be the light of the world.
Asanteni wahubiri wetu, tumezungumzia kuhusu sisi kuwa mwanga,
But most of the Christians currently,
lakini Wakristo wengi sasa
they don't like to be light according to a point of view.
hawapendi kuwa mwanga.
What we are supposed to do so that to be the light of the world.
Kwa hiyo kulingana na wazo tulilolijadili, tufanye nini ili tuwe nuru katika dunia?
Thank you for that sweet question.
Asante kwa ajili ya hilo swali zuri.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Anyone to help me answer there?
Nani wa kunisaidia kujibu hilo?
What should we, in order for us to be lights around where we live?
Tufanye nini ili sisi tuwe nuru kule tunakoishi?
We'll be learning together here.
Tulikuwa tunaenda pamoja hapa.
Hey, you mean you're not here?
Hamkuwa?
Or you've not understood? Okay, you're welcome.
Karibu sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mujibu wa mafundisho ulivyosema mwalimu, ya kwamba ili tuwe nuru tunapaswa kulifuata neno la Mungu. Katika maelezo umesema hivi kwamba Biblia imeandika vitu vyote vinavyohusu maisha yetu ya sasa. Kwa ni vizuri mtu akalisoma neno la Mungu ili limuelekeze mahali alipo, kila anachokifanya yuko sahihi kwa ajili ya Mungu. Hiyo itatusaidia kuwa nuru.
Amen. God bless you.
Mungu akubariki.
Someone else, I saw your hand up.
Mtu mwingine niliona pale mkono wako.
We must leave all immorality. Yeah.
Thank you.
Praise God.
Anasema tunapaswa kuacha uovu wote ili tuwe nuru.
Hallelujah. I think these two answers are all correct.
Ninafikiri haya majibu yote mawili ni sahihi
And they are very straight.
na yako yamenyoka kabisa.
Praise God.
Mungu asifiwe.
The other one is saying that we must know what the Bible is telling us in any situations or in everything we are doing.
Yule wa kwanza alisema kwamba inabidi tuangalie neno la Mungu katika kila kitu tunachofanya.
So this will force us to understand the Bible clearly.
Hii itatusukuma sisi kuielewa Biblia vizuri,
For everything in man's life is written here.
kwa sababu jirani yako anakuomba chumvi,
If he denies you, kama akikunyima chumvi, praise God.
akikunyima chumvi, Mungu asifiwe.
When he comes to you to ask for salt,
Anapokuja kwako kuomba chumvi,
you not pay back what he did.
usirudishe kile alichokufanyia,
Because you know what the Bible says.
kwa sababu najua Biblia inasemaje.
Praise God.
Mungu asifiwe.
You give him what he needs. You give him salt.
Mpe kile anachohitaji, mpe chumvi,
And this will make him, that person, stay meditating about this.
na hicho kitamfanya yule mtu aendelee kutafakari,
I denied this person salt,
nilimkatalia chumvi huyu mtu,
but today for him he has given me.
lakini yeye amenipa.
What is happening with him?
Kitu gani ambacho kinaendelea kwake?
It will force this person to take an extra mile to find what a difference you have in you than him.
Itamfanya huyu mtu kifikra achukue hatua nyingine ya kujiuliza, inakuwaje?
Praise God.
Mungu asifiwe.
Hallelujah. Have we got that?
Tumepata hiyo?
Yeah, in short terms, you must understand the Bible.
Yaani kiufupi unatakiwa kuielewa Biblia.
Are we clear? For you to be a light in everywhere, in any place you're living, or in any situations you're encountering,
Kwa sababu ili wewe uwe nuru katika kila eneo, katika kila hali unayopitia,
you must understand the Bible, what it tells you in that situation.
unapaswa kuielewa Biblia inakwambia nini katika hiyo hali.
Praise God.
Mungu asifiwe.
God bless you.
Mungu awabariki.
Have I answered you clearly?
Nimejibu vizuri?
Thank you. Amen.
Asante.
For that sake, I see our time is a bit faster.
Ninaona muda wetu umekwenda sana.
It's already 7 minutes past 9.
Ninaona ni saa 3 na dakika 7.
Allow me end here.
Niruhusuni niishie hapa.
If God gives us another chance in future,
Kama Mungu akitupa nafasi nyingine wakati ujao,
then we'll continue to learn much more.
tutaendelea kujifunza zaidi.
Praise God.
Mungu asifiwe.
But I would like to thank every one of you.
Lakini nipende kumshukuru kila mmoja wenu.
Thank you for listening to me.
Asanteni kwa kunisikiliza.
Thank you for giving me your time.
Asanteni kwa kunipa muda wenu.
May God bless you in that.
Mungu awabariki.
But in next time, please, let's try to come earlier.
Lakini wakati ujao basi tujitahidi kuja mapema.
God bless you.
Barikiwe.
Allow me ask one of us to pray as we wind up this session.
Mniruhusu nimwombe mtu mmoja aombe kwa ajili ya kuhitimisha kipindi.
Okay.
Let us pray. Holy, holy, oh Almighty Jesus, we say thank you for your moments that you have given us to come again to your church that you have teach us. We are pray for you, your grace that we walk with in your light. Amen.
God bless you.
Mungu akubariki.
Hallelujah. So, I think our lesson is ended.